Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana naye ameamua kuingilia huu ugomvi wa Diamond na Mbosso na yuko upande wa mume wake as always, kama tunavyojua as usual, kwamba mwanume wako anapoingia katika vita, basi wewe kama mwanamke wake lazima uungane naye katika kusapoti hiyo vita, kupambana na adui. Kwa hivyo sasa hivi Mbosso ni adui, manake Zuchu lazima ashirikiane na mume wake kuhakikisha kwamba adui anashindwa, au sio? Sasa Zuchu bwana, baada ya kuona Diamond na Mbosso anatupiana maneno, moja kwa moja bwana amekaa upande wa bwana wake na kuposti hii video ya Diamond Platnumz
Binadamu ni wajabu sana,
kwamba binadamu ni waajabu sana. Zuchu leo analiongea hili, lakini ipo siku na yeye yatamkuta kama hayo hayo ambayo leo kina Mbosso anapambana nayo. Kwa hiyo anasema it's matter of time. Yeah, kwa hivyo hata Mbosso pia kwa mujibu wa Diamond Platnumz ni kwamba kipindi Rayvanny anatoka, Mbosso alimfuata Diamond na kulalamika sana na kusema bwana yule mtu mnafiki sana yule, na Diamond Platnumz anasema alielezwa mambo mengi sana na Mbosso. Unaona bwana, alielezwa mambo mengi sana na Mbosso na yalikuwa ni mambo mabaya kuhusu Rayvanny, lakini Diamond Platnumz anasema alimueleza Mbosso kwamba hapana, mdogo wangu, ipo siku na wewe utafika, ipo siku kuna muda na wewe utafika, utatoka kwenye lebo. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, mtu unapokuwa lazima utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo ndo hiki pia ambacho hata Zuchu pia anakifanya kwamba Mbosso ametoka na anaonekana ana hitilafu na Diamond Platnumz, Zuchu amesimama upande wa Diamond. Sasa ipo siku pia Zuchu naye atatoka pale kwenye record label, atakuwa na yeye atahitilafiana na Diamond Platnumz na Diamond atamsaga pia. Kwa hivyo wanasema ni swala la muda. Usichekelee mamba, usitukane mamba hujavuka mto, au sio?
maneno
So wanasema
binadamu ni wajabu sana,
binadamu ni waajabu sana, kwamba Diamond Platnumz alimsaidia sana Mbosso, alafu leo Mbosso anamuona Diamond hafai.
wana maneno kukatisha tamaa.
Binadamu ni waajabu sana na wana maneno ya kukatisha sana tamaa.
Binadamu ni wajabu sana,
Binadamu ni waajabu, ni waajabu, ni waajabu mno.
kuna matendo kuumiza sana.
Na wana matendo ya kuumiza sana.
Sema eti nanuksia senti,
Walisema eti na nuksi ya senti,
nyota yangu ya boda ya kwao ya
nyota yangu ya boda ya kwao ya jeti,
unigeti
nani wa kunideti,
mega kama kiti
mabega yangu kama kenchi,
kudadeki zenu sambona mna
kuna deki zenu mbona saa mna kechi feeling.
Sisi ndo wale wale.
Anakuambia sisi ndo wale wale waliotudharau, waliotukataa, wakatuona wakazi gani, la leo ndo hivyo, Mungu katuinua, tuko hapa. Unaona bwana. Hicho ndicho ambacho Zuchu bwana akaweza kukiposti, manake ameungana na kila ambacho Diamond Platnumz na Mbosso wanashambuliana. Kwa hivyo yeye amesimama upande wa mumewe Diamond Platnumz. Kusogezea kila ambacho Diamond aliweza kukisema ni kwamba anasema naona unalazimisha sana mdogo wangu Mbosso kuhitilafiana na mimi. Nikuongezee mwendo, okay? Wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao. Nilikupigia simu na kukutumia meseji. Tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima sana na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nikikemea, na nimekuwa kila siku nikimsema Baba Levo anachokifanya. Tena nikakuonesha na ushahidi kabisa. Nikakwambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya.
Lakini pia nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali, kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da mwenzetu ndugu yetu ndo kwa hiyo katoka kwenye timu. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida sana. Jamaa akaendelea kwa kusema unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond Platnumz, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kwelikweli, kuniambia maneno kedekede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze na wala nisishirikiane kwa lolote lile. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu akitoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe pia utapaswa kutoka kwenye lebo na kuanzisha maisha yako ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye nyimbo ulinuna kweli kweli na mara zote kuchukia kwa nini namsapoti kazi zake. Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu. Unapoamua kuendelea kwamba anapoamua kuendelea ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani na hilo na kwamba sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye na kuzidi kujiepusha naye. Jamani, endelea kwa kusema na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pili yalipozidi nikamwambia ndugu yangu unalazimisha nikupunguze unless otherwise. Ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani? Labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analolisema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Harmonize, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi, hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga tu kujitafutishaga vibifu ushuzi na kujitirisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki mandazi vinavyoichukia Wasafi.